Mimi binafsi leo najiona nimebarikiwa sana. Wakati unaandaa ziara hii, kuna watu walikuwa na maneno maneno. Mi maneno ya kunisumbua kwa sababu nikajua yale ni mapepo madogo madogo. Leo ukija ukikemea tu yanashindwa na yanapotea yote kabisa. Sema haya kwa sababu mimi naamini mtu ukiwa mnafiki, ukiwa kijana, ukizeeka lazima utakuwa mchawi. Kwa hiyo nasema kile ambacho kiko ndani ya nafsi yangu. Lakini wako pia baadhi ya watu ambao wanakereka na wewe kuitwa nabii mkuu. Sasa mimi nataka nirudie tena hapa na kuita nabii mkuu. Kwa hiyo kama wanakerekwa, kama wanaumwa, waende hospitali, madaktari wapo watawatibu kule. Na leo sijui umejipangaje, sijui utashusha neema kiasi gani. Wamesema hapa si kuna shida ya mageti, kuna shida ya nini. Mimi leo naomba nitoe ahadi mbili. Ahadi ya kwanza, mimi nitaunga mkono ziara yako hii kwa kuchangia sehemu ya ukarabati wa soko hili kwa kuwapatia kiasi cha shilingi milioni 10. Na mara baada ya ziara yako, uongozi wa soko kwa usimamizi wa mheshimiwa diwani na watendaji watuambie, tutatoa utaratibu, tutaweka hela kwenye akaunti kasimamiwe kwa mujibu wa sheria, hatutampa mtu hela mkononi. Kama mkiamua kuweka mageti ni kazi yenu, kama mkiamua kutengeneza mitaro ni kazi yenu, mtakaoamua ni nyinyi, kwa sababu ndio mnaojua adha ya soko letu hili.
Nimepokea barua yenu ya kuomba msaada huu na nimekuja kuwashika mkono. Ninajua kwamba mlipitia changamoto nyingi na Mheshimiwa mbunge amezieleza, na namshukuru sana hata kwa mchango wake. Asante sana Mheshimiwa mbunge, asante sana. Jambo lingine kinachonisukuma kusaidia jamii kama mtumishi wa Mungu ni kama hivi. Miaka ya nyuma nilipokuwa naanza kuleta neno la Mungu la kinabii, Mungu alinipa wajibu wa kuleta neno, yaani injili kwa maneno, kuwaletea watu. Baadaye Mungu akasema, sasa badilisha, sio kwa maneno tu, bali iwe injili kwa matendo. Kwa hiyo mimi nilifanya sana kazi ya injili kwa maneno, yaani unahubiri, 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 watu wanatoa sadaka wanaondoka. Unahubiri, unahubiri, unawabariki, watu wanatoa sadaka wanaondoka. Lakini sasa Mungu akanambia hapana, ni wakati wa injili kwa matendo, injili kwa vitendo. Kwa maneno mengine, kuna msemo niliwahi kusema kanisani, maneno machache sasa, kazi kubwa zaidi. Na hicho ndio kitu kilinigusa, na naomba nitoe wito kwa viongozi wa dini. Jamani, tumehubiri sana, tumepokea sadaka za watu. Jamani, tuone uwe wakati wa kurudisha kwa jamii. Turudishe kwa jamii. Turudishe jamani, kuna watu wanateseka. Hamna sababu ya kujilimbikizia na kuwa na ufahari mkubwa wakati kuna watu wanateseka, hawana hata namna ya kula. Baada ya kufika hapa na kuangalia hali halisi, nimeona hata huu msaada niliopanga ni mdogo. Lakini kwanza ngoja ni useme msaada niliotaka kutoa. Naomba hiyo cheki. Si mnajua mtu huwezi kutembea na hela eh? Mimi sina hela hapa. Sina hata senti 5, sitembei na hela. Mimi nimeweka magari yangu mafuta tu ili nifike hapa. Kwa hiyo hela nimeziandika kwenye cheki. Hela zinaishi benki jamani, si mnajua? Huo ndio utaratibu wa hela. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe cheki ya hela. Kwa hiyo hii hapa ni milioni 50. Huu ni mchango wangu, ndio niliokusudia. Lakini baada ya kusikia matatizo nimebadili nia.
Nimebadili nia, nitatoa sasa milioni 100. Najua na pia mna mahitaji mengine, nasikia kuna mageti, nimeambiwa kuna mageti ya kujenga. Nafikiri sasa baada ya kuwa imefika milioni 100, nadhani hata yale mageti, Mheshimiwa mbunge, naamini yale mageti yatajengwa, si ndio? Naamini yatajengwa, na kama kuna vitu vingine vidogo vidogo, lakini visizidi milioni 20. Milioni 80 yote nataka iende kwa watu wenye mitaji midogo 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 midogo.